Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Leo wana Bumbwini na vitongoji vyake wamekuzawadia. Kwa hivyo wapo mbele yako wanachama wetu hawa. Tawala.
Sasa tunyoshe mkono wa kulia juu.
Karibuni sana ndugu zetu wote, na utaratibu unaandaliwa. Karibuni sana.
Kabla ya kufika tarehe 26 wawahi safari hii wasije kujilaumu, kwani kapteni wa ndege hii ni kapteni ambaye ametulia na si mwingine ni Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameambatana na makruu ambao ni super intelligent wakiongozwa na Comrade Dimwa. Kwa hakika safari ya matumaini ya Wazanzibari imekaribia. Mimi nimethibitisha hayo kwa sababu ya matendo mema anayofanya Dr. Hussein ambayo yanashabihiana kabisa kwa asilimia kubwa na uono na matakwa na ile hisia ya Zanzibar kwa Wazanzibari ambayo na Dr. Hussein Mwinyi. Dr. Hussein ametuletea maendeleo, hakuna aliyekuwa ambaye haoni, waliokuwa hawaoni basi hamsikii. Wengine wapo ambao wanakejeli, wanasema ile flyover ni daraja. Mimi nilikuwa nawaambia huyo Maalim Seif ambaye alikuwa na dream ya kusema kwamba Zanzibar ataifanya kuwa Singapore ya Afrika Mashariki, hivi kweli angeweza kushusha kutoka mbinguni? Alifanya kama ambavyo anafanya Dr. Hussein Ali Mwinyi. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu, tusipoteze muda kwa kulisha siasa chafu za usawa na propaganda wakati Zanzibar imetulia.
99% tayari wanaomaliza form 6 wanakwenda vyuo vikuu hapa Zanzibar. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo tutaendeleza katika awamu inayokuja. Kwenye upande wa huduma za afya, tuna hospitali za wilaya. Kwa mkoa huu tuna Pangatupu, tuna na Kivunge. Hospitali za kisasa zina huduma zote. Tutaendeleza ujenzi wa hospitali za mikoa sasa, na kwa mkoa huu tumeshaanza ujenzi wa hospitali ya mkoa pale Mahonda. Maana yake ni kwamba baada ya muda mfupi watu hawatakuwa na sababu kabisa ya kwenda mjini Lumumba au Mnazi Mmoja. Mambo yote yataishia huku huku katika huduma za tiba. Na habari nzuri ni kwamba hata yale magonjwa kama saratani au kensa yatatibiwa hapa hapa. Tayari tunaandaa kwenye hospitali ya Pangatupu huduma hii. Huduma za maji kama mnavyotambua, tumejenga matangi makubwa yenye lita zaidi ya milioni 1 upande wa Bumbwini, Kitanzini na upande wa Tumbatu kwa mkoa huu, na tutaendelea kusambaza huduma za maji ili tuondoe kabisa tatizo la changamoto ya uhaba wa maji katika maeneo yetu. Huduma za jamii ni nyingi, kwa leo itoshe kuzitaja hizo, ambayo ni ajenda yetu ya kudumu katika Chama cha Mapinduzi ni swala zima la kudumisha amani, utulivu, udugu, mshikamano, maridhiano ndani ya nchi yetu. Hayo mengine yote tunayozungumza ya kimaendeleo hayawezi kupatikana kama hatuna amani katika nchi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, napenda wana CCM, kauli yetu iendelee kuwa ni kudumisha amani kila mara tunaposimama kwenye majukwaa kama haya. Tuhakikishe nchi yetu inabaki kwenye amani, tuhakikishe tunakuwa na amani kipindi hiki kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tuendeleze amani. Hapo ndipo peke yake tutaweza kuendelea kufanya shughuli za maendeleo panapokuwa pana amani kama ilivyokuwa sasa.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.